Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari. Mstari wa 5. Lakini wingu, mstari wa 6. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Narudia. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani, wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Bwana Yesu asifiwe. Biblia hapa inakwambia tusifanye kama wao walivyofanya, kama walivyoabudu sanamu, kama ambavyo walikuwa na tamaa. Kwa yale mambo yalifanyika kwa mfano ili ya kufanya wewe uelewe ya kwamba jambo hili si jema kwako kufanya. Msifanye uasherati. Yalifanyika mambo yale ili kutushape sisi tuwe Wakristo ambao si watu wa kutembea na kuabudu nini? Sanamu. Lakini mtu yuko kanisani bado anaishi yale maisha ya ambayo tulishafundishwa kwa mfano, tukaonyeshwa vielelezo ya kwamba jambo hili lilikuwa na madhara kiasi gani, lakini tunaendelea kutembea naye. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kwa yale yaliyofanyika, anakuambia hapa Paulo ya kwamba analiambia kanisa la Korinto ambalo ni sisi leo tuko mahali hapa, ya kwamba yale mambo yaliyofanyika katika enzi zile za nyuma kabla wewe haujakuwapo, yalikuwa ni mfano ya kukutengeneza wewe ujifunze kupitia wao walivyokosea ili wewe usikosee. Na kwa sababu iko mifano iliwekwa wazi, sisi hatuna budi ya kuanza kufanya mistake, kwa sababu tayari tumefundishwa namna ya kuweza kufanya. Mungu atusaidie sana.
Amina.